Haleluya! Hii ni sehemu ya 23 ya kuendelea kujifunza kwenye somo kusikia sauti ya Mungu. Mada ya leo ni mwendelezo wa mada ambayo tulikuwa nayo sehemu ya 22, na leo tunaendelea kutazama jinsi Mungu anavyoongea. Sehemu ya 22 tuliona kwamba Mungu anaongea wakati wote. Sehemu hii ya 23 tutaona Mungu anavyoongea kwa sauti ya upole, na nitasoma moja kwa moja kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 19 mstari wa 11 mpaka wa 12, ambayo inasema akasema, toka usimame mlimani mbele za Bwana. Na tazama, Bwana akapita, upepo mwingi wa nguvu ukaipasua milima, ukaivunja-vunja miamba mbele za Bwana. Lakini Bwana hakuwemo katika upepo ule. Na baada ya upepo tetemeko la nchi, lakini Bwana hakuwemo katika lile tetemeko la nchi. Na baada ya tetemeko la nchi kukawa na moto, lakini Bwana hakuwepo katika moto ule. Na baada ya moto sauti ndogo ya utulivu, ni sauti ya upole. Kwa Kiingereza wanasema a still small voice. Kwa hiyo tunaona hapa ni masimulizi ya mfalme ya Elia, nabii Elia ambaye alikuwa kishachoka kabisa kumtumikia Mungu baada ya kuwa amewaangamiza manabii wa Baali na kumkimbia Yezebel. Akafika mahali akamwambia Mungu, maana Mungu alimuuliza, unafanya nini hapa Elia? Elia akamwambia, Bwana, wamewaua manabii wako wote na mimi wananichukia, wanataka kuniua. Kwa hiyo ni afadhali wewe sasa ndo uniue. Afadhali wewe uniue. Kwa akiwa katika safari yake ya kuondoka kule kutoka kwenye kusudi la Mungu, akafika kwenye mlima Karmeli. Huu ni mlima Karmeli, huu nafikiri ni mlima Karmeli. Hapa kwenye mlima Karmeli Mungu akataka kujidhihirisha kwa Elia, au Mungu akajidhihirisha kwa Elia, lakini hakujidhihirisha kwa upepo mwingi, hakujidhihirisha kwa tetemeko la nchi, hakujidhihirisha kwa moto, bali alijidhihirisha kwa sauti ndogo ya utulivu. Baada ya kuisikia ile sauti ndogo ya utulivu, nabii akajificha, akaficha sura yake, akamtukuza Mungu. Akaanza kuongea na Mungu. Sasa baada ya hapo ndo Mungu akaanza kuongea kwa sauti hiyo ya upole na Elia. Mungu ana the most favorite way ambayo Mungu anapenda kuongea na mtu ni kwa sauti hiyo ya utulivu, ni kwa huo utulivu. Anapenda kuongea na mtu kwa ambaye ametulia. Kwa hiyo ukitaka kuwa successful katika kuongea na Mungu, uwe na utulivu, utenge muda wa kutulia mara kwa mara, kama ni kila siku utenge muda wa kutulia, au uwe ni mtu wa utulivu. Kuna hiyo tofauti na ni nzuri sana. Yaani kuna watu wengine ni watu wa utulivu, yaani wametulia, wao wako 100% ya muda wao wametulia, hawana mambo yanayowakwepesha, hawana mambo mengi ambayo yanaweza yakawazuia wasifanye kile kitu ambacho wanatamani kukifanya. Wana utulivu, wana utulivu actually. Utulivu maana yake hawana mazungumzo mengi, hawana vitu vingi, hawana ubize. Maana ubize ni Adui mkubwa sana wa mtu kukua kiroho au mtu kuishi maisha ya rohoni. Kwa ili kuishi maisha ya rohoni ni lazima uwe na utulivu. Sasa nasisitizia utulivu wa moja kwa moja kwenye maisha. Yaani kama ni unafanya kazi, wewe ni mtu aliyetulia kabisa, hana mashamsham, hana mambo mengi. Kama unafanya biashara, basi ukiwa kwenye biashara yako umetulia, yani uko aware na Mungu, una pay attention, hutafuti ku occupy muda wako na watu au na mambo mengine, maana muda wako tayari umekwisha kuwa booked na Mungu 100% of time. Kila unachokifanya unamsikiliza Mungu, maana Mungu, the principal way that God uses to speak or that you can hear his voice, the principal way is this still small voice. Yani ni hii namna ya utulivu ndio ambayo Mungu anapenda kabisa kuitumia. Kwa nini? Kwa sababu katika hii namna ya utulivu, wewe tu kwanza unaweza kuwa productive sana katika kumsikia Mungu. Kama nilivyotangulia kusema, Mungu anaongea wakati wote. Kwa sababu anaongea wakati wote, maana ni sisi ambao tuna shida ya kuto kumsikia. Kwa nini hatumsikii? Ni kwa sababu hatutulii. Kwa inaleta maana sana kwamba ukitulia tu utamsikia Mungu akiongea na wewe. Anytime. Yani momentarily unaweza kusikia Mungu akiongea na wewe. Lakini kwa kuanzia sasa, nachotaka kukiintroduce leo ni kwamba kwa kuanzia unaweza kuanza kuwa na zile eventual times, yani ukawa na schedule ya kuwa unatulia. Kwa sababu kwa mimi nilishazoea, yani ni mtu wa kutulia full time, yani I'm mtu wa kutulia. So it's very possible kwa mimi kusikia kwa sababu nina tabia ya kutulia kabisa. Sipendagi kuoccupy akili yangu na vitu vingine. Na vitu vingine huwaga ni vizuri tu. Unaweza kukuta mtu hayuko busy anasikiliza nyimbo za Injili, au yuko busy anasikiliza mahubiri, which are just good things. Lakini cha muhimu kwangu mimi, kwa mfano nikiwa na drive, naendesha gari, sisikilizi nyimbo za Injili. Mara chache nasikiliza mahubiri, mafundisho actually, sio mahubiri, mafundisho. Mara chache, lakini mara nyingi sana. More, yani labda tuseme 70-80% of the time I'm driving, I speak in tongues. Ukiniona na drive, na speak in tongues. Nikiwa kwenye mazoezi, I speak in tongues. I try as much as possible to create time so that I can either hear or just, if I occupy my time, then I occupy it with speaking in tongues, with being in the spirit, with exercising the spiritual discipline. And I am in the spirit. I'm not speaking in tongues about or praying or interceding for something or for someone, but that is how I want to occupy my time. I don't want my time to be wasted because other things can waste your time. You need to filter songs, you need to filter some teachings, but speaking in tongues, guess what it is? It is straightforward. It doesn't need any filtering because that's what it says in 1 Corinthians chapter 14 about speaking in tongues. When you speak in tongues, you speak directly to God. You can also hear. When you speak in tongues, it's also possible to Receive something, because you don't, when you're speaking in tongues, you don't use your mind. It's not your mind working. You have moved, you have transcended from the normal, kutoka katika namna ya kawaida ya kibinadamu, umetranscend kwenda kwenye namna ya Mungu, the spiritual realm of God. At that point, you are not operating in the five senses. Kwa you are operating in another sense, maybe a sixth or a seventh sense, the sense of faith. At that moment, you don't hear or you don't receive or you don't perceive through these five senses. You perceive. I mean, you just perceive. I mean, perception doesn't come through the doors. Kwa Kiswahili tunaita milango ya fahamu. Haiji kwa milango, inakuja tu. Kama vile Yesu ambavyo hakuhitaji kuja nyumbani kwa wanafunzi wake kwa kupitia milango. Ali show up tu. Hicho ndio ninachokisema. Kwa hiyo, that is another principal way of receiving from God. You just receive, you don't have to hear kwa kutumia masikio. You perceive. Remember, nimefundisha huko nyuma kwamba kusikia sauti ya Mungu ni pamoja na kwa kutumia perceptions au impressions. So you get some impressions because you have exposed your body into a realm of the spirit. You have allowed your body to be used to do the things of the spirit. And therefore it is not difficult your body to be used because it's allowed to be used. Tuendelee sehemu inayofuata.